Balozi Seif Ali Iddi amesema hayo wakati akizungumza na mkuu mpya wa majeshi ya ulinzi na usalama Tanzania, Jenerali Venance Mabeyo, aliyeteuliwa hivi karibuni na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli, ambaye alifika kujitambulisha rasmi ofisini kwake Vuga mjini Zanzibar. Amesema umahiri wa majeshi hayo katika ulinzi wa kimataifa, kitaifa, raia pamoja na mali zao umepelekea kuaminika vyema, kitendo ambacho kimewapa faraja wananchi walio wengi hapa nchini pamoja na mataifa wanayopangiwa kusimamia ulinzi wa amani. Hata hivyo, makamu wa pili wa rais wa Zanzibar amesema zipo baadhi ya changamoto zinazoyakabili majeshi hayo ya ulinzi na usalama nchini, lakini umahiri uliopo wa viongozi na maafisa wa vikosi hivyo, changamoto hizo zitapungua au kuondoka kabisa. Akigusia migogoro iliyowahi kujichomoza kati ya kambi za vikosi vya ulinzi na usalama na baadhi ya wananchi wanaoishi pembezoni mwa kambi hizo, Balozi Seif amesema vikao vya pamoja kati ya viongozi wa serikali kwa kushirikiana na maafisa wa vikosi hivyo na wananchi vimesaidia kuondosha migogoro hiyo. Balozi Seif aliwashauri wananchi kujiepusha na tabia ya kuyatumia maeneo yaliyo karibu na kambi za ulinzi kwa kujenga nyumba za makazi ya kudumu au kulima ili kujikinga na hitilafu zinazoweza kutokea za milipuko ya silaha nzito ambazo baadaye huleta athari za kiafya au wakati mwingine vifo. Mapema mkuu wa majeshi ya ulinzi na usalama Tanzania Jenerali Venance Mabeyo alimhakikishia makamu wa pili wa rais wa Zanzibar kwamba majeshi ya ulinzi na usalama Tanzania yataendelea kuwajali na kuwaheshimu wananchi, kwani wao ni sehemu ya majeshi hayo. Jenerali Mabeyo amesema vijana wanaounda majeshi hayo ya ulinzi ni miongoni mwa watoto, ndugu na jamaa wa damu wa wananchi wa taifa hili wanaohitaji kuendelea kupewa ushirikiano utakaodumisha upendo na mshikamano wa pande mbili husika. Alieleza kwamba majeshi hayo yako tayari kuendelea kupokea maagizo, ushauri na hata msaada kutoka kwa viongozi wa kitaifa na wananchi na raia wema katika kuona usalama na amani wa taifa la Tanzania unaendelea kushamiri wakati wote. Mkuu wa majeshi ya ulinzi na usalama Tanzania General Venance Mabeyo ameanza kushika wadhifa huo katika miezi ya hivi karibuni baada aliyekuwa akishikilia nafasi hiyo General Davis Mwamunyange kumaliza muda wake wa utumishi kwa mujibu wa sheria. Nikiripoti mimi ni Othman Khamis wa ofisi ya makamu wa pili wa rais wa Zanzibar.